Haya, sasa Kizibo. E bana, kuna kitu kinaniumiza kichwa sana.
Ha?
Kuna kitu kinaniumiza kichwa sana ndugu yangu. Maana hiyo kuja kondeni kufanya kazi yote tunafanya, lakini kichwani kwangu hakujakaa sawa.
Ndio naona ati. Naona mpaka hii mikarafuu humu yote hii hatujaipalilia.
Kuna taasisi nataka nizijue maana yake, kwa sababu nakumbuka niliondoka kwenda kusomea baharia. Kwa hiyo vile vitu ninaviweka tu ndani na nikifanya masiara nitavifungia maandazi na chapati.
Veti.
Yeah.
Sasa kaka Mwarabu, kwa hivyo unavyoniambia watakauka. Kwanza uenda sehemu gani?
Sasa kitu kimoja, ninapotaka kwenda napajua, lakini sasa lazima nikaombe kazi. Kwa hiyo mimi kuna taasisi tatu ambazo zinanichanganya mpaka sasa, sijui nikaombe kazi katika ofisi gani. Maana hapa kuna wanaita nini hii WHO, nyingine wanaita UNICEF.
Yusuf naijua hiyo.
UNICEF unajua na mimi naijua vizuri.
Wajua?
Ehe.
Naijua hiyo.
Kuna hii nyingine wanaita FAO.
Sawa.
Ehe. Hii wanaita FAO. Lakini sasa hizi taasisi mbili, hii moja hii ninahangaika mpaka nikaijua. Hizi mbili sasa. Kuna unaweza ukaniambia hii kama hii inakuwa ya hivi, hii ya hivi, ili nijue nifanyeje?
Wewe watabika, lakini msomi nipo, msomi yupo.
Msomi upo, ndo maana nikakuona na ndo maana nimekuja kwako.
Lakini msomi si mie.
Sasa nani ndugu yangu kama si wewe?
Msomi wamwona yule? Yule kansoma mpaka kampitiliza. Shona?
Sasa kansoma na kati anatafuta makuti yule.
Makuti vipi wewe? Yule tafuta makuti apeleke skuli fagio.
Ama. Kwa hiyo anatafuta makuti ya fagio.
Aga.
Haya, hebu kite.
Wewe hemu acha makuti njoo kwanza huko. Takoje mwisho jamaa, ona kama hujasoma wewe.
Mwite. Mimi niko hapa namsubiri hivyo.
Wewe wanzarau yule, yule kansoma mpaka kansomeka.
Lakini ukikiangalia utasema kweli hivyo kimesoma. Mimi nitamtajia. Wewe niambie taja moja, mimi nataja.
Haya.
Taja moja.
Haya.
Kwa hiyo taasisi anazijua vizuri huyo.
Huyu anjua taasisi mpaka matusi.
Mashaallah. Haya, taasisi unazijua wewe?
Ehe, nazijua. Yaani ukinijia usingizini, ukiniambia taasisi hii fulani afanya kazi gani, nakutajia na jina lake mpaka kitengo chake.
Kwa hiyo hata nikikwambia nataka niende utanifahamisha mpaka ilipo taasisi.
Ehe.
Huyo ndo tunamtaka huyo. Yupo vizuri. Yupo vizuri sana mashallah. Sasa kuna taasisi tatu bwana zinazonichanganya mimi. Katika taasisi hizi tatu mimi natarajia nipeleke vyeti vyangu vya ubaharia nikaombe kazi. Kwa hiyo nataka unitafsirie moja badala ya moja. Kuna taasisi moja inaitwa WHO. Hii taasisi inahusika na nini?
WHO yashughulikia mambo ya bandari.
Kizibo. Umesikia?
Kansoma huyo.
Yaani hiyo ni taasisi inayoshughulikia mambo ya bandari. Una mzigo wako bandarini, wataka ukufikie kwenu, fasta tu, wewe piga simu tu.
Huyo kansoma bandari hiyo.
Bandari?
Ile o tunaondosha o inkwa bandari hiyo.
Kumbe
Hilo siangalie hivyo wewe. Hawa ni wasomi. Kwani A na E fanana?
Bas.
Ushaona?
Na yeye hazijafanana.
Basi ndio hivyo.
Sasa nataka nimuulize jingine.
Mpe.
Maana mpaka sasa sijalipata hilo ninalolitaka. Mimi naona ananivunga vunga, kumbe oh tu ndio hilo changanya.
Mpe jingine, mpe jingine, mpe jingine.
Haya, kuna hiyo anaita UNICEF.
UNICEF hiyo yashughulikia mambo ya bima. Tena UNICEF
UNICEF mbima. Kizibo.
wewe kumpata ajali, wataka bima ya ajali, bima ya afya, bima ya vyombo vya moto.
Sikia?
Yaani wewe tu nenda tu pale wapata bima.
Kuna sikia vitu hivyo? Msomi huyo. Ama. Kizibo. Umemsikia Kizibo huyo?
Usichoke.
Sichoki. Umesikia hiyo bima?
Mie nasikia.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. UNICEF bwana ni shirika la watoto. Kwa hiyo huyu inaonekana na lile la mwanzo katudanganya.
Hajatudanganya.
Kwa nini hili nimtajie mimi?
Kwani hukuniuliza nini?
Haya, kashasahau dakika ile.
Ndiyo, mtoto huyo.
Nimekuuliza UNICEF ukanambia nini?
Ah, sasa hiyo UNICEF manake ndio itakuwa hiyo, tunasahau kidogo tu hiyo.
Na lile ningelikuwa nalijua lile la mwanzo pia ungesema umelisahau, sio?
Hivyo sawa sawa nilivyokujibu.
Haya, si sawa sawa la mwanzo. Ili la pili umesahau, tunaenda la tatu. Hili taasisi bwana inaitwa FAO.
FAO hiyo yashughulika na mambo ya uchumi. Yaani kama una kiduka chako kidogo dogo, Wataka kitajirike liwe kubwa. Yaani nenda fao.
Kaka, mimi bana.
Wiki nyingi nakwambia duka la tajirika.
Msomi huyo.
Ha.
Hata mimi buti yangu kitaka kuwa hii kubwa, nitakwenda na mimi itakuwa kubwa zaidi.
Sasa wewe na huyu mimi naona sawa sawa. Kwa sababu kwanza msomi haji kuokota makuti.
Salama.
Uko skuli unafundishwa kuokota makuti? Wewe hukusoma taasisi.
Subiri kwanza nkuli.
Wewe umeenda kutusomea sisi.
Mwaulize. Mwashindwa kusoma, mwantegemea mie. Nisome mie je mwafundishe nyie? Munchemka.
Uko kusomeshwa kote aje asaidie kijiji. Yeye anaona sasa sisi tunamtegemea, anaanza kutuona sisi mabandales. Au sivyo? Mimi hata kama nimesoma chini ya mipera, huyu kasoma chini ya mwembe.
Mejua nazi.
Wewe jua nazi. Huyu muulize huyu, nazi kianguka inaliaje atakwambia. Kwa sababu ndo fani yake ti.
Na kweli hiyo.
Hana lolote.
Mungesoma nyie mkasaidia wanenu.
Mimi sijakubali kama nini, mimi nimekubali kwa sababu nipate kumridhisha yeye tu.